Wanafunzi 33 wa shule ya Dr. Aggrey katika kaunti ya Taita Taveta wanaendelea kuuguza majeraha baada ya kuhusika kwenye ajali iliyowaua watu sita wakiwemo wanafunzi wanne. Haya yanajiri huku serikali ya kaunti ya Taita Taveta ikitangaza kuwaondolea gharama za matibabu wanafunzi hao waliohusika kwenye ajali ya Wundanyi siku ya Jumapili. Hatua hii bila shaka inalenga kupunguza mzigo kwa familia zilizoathirika na kuonyesha kujitolea kwa serikali kushughulikia dharura kwa haraka.
Sasa wale ambao walipokelewa katika hospitali hii ya Moi ni wagonjwa 33 ambao sita kati ya hao 33, sita walitibiwa na wakaruhusiwa kwenda nyumbani. Kuna wanne walikuwa katika ile hali ambayo si nzuri sana, ile tunaita critical condition. Hao wanne ikabidi watumwe Mombasa kwa rufaa ili wakapewe huduma ile hali ya juu ama specialized services, na wakabaki 23. 23, 18 walikuwa ni wanafunzi na watano walikuwa ni watu wakubwa, na wale hawa 23 waliendelea kupewa matibabu na watano kufikia leo washaangaliwa na wako tayari kwenda nyumbani.
Tulikuwa tunataka, manake wakishinda hesabu A Kenya nzima mpaka kina Alliance, ni kumaanisha tukiwashika vizuri wanaweza kuwa number 1 Kenya nzima. So tulikuwa tunataka pia Aggrey kuje namna hiyo, Bura na zile shule kubwa kubwa. Lakini sasa visanga kama hivi vikitokeza, alafu tuanze kuzingiza kisasa, wajua watoto wetu watashtuka. Na we want to bring them back as soon as possible, ile normal, so that hii elimu yetu ibadilike iwe kama ile ya zamani.